Mama samahani,
Ndiyo baba.
hivi upo kwenye ndoa?
Hapana baba, kwani vipi?
Ah, hapana, nilikuwa nataka tu nijue pengine baba amesafiri au amefariki.
Sina mume mimi na wala sijawahi kuolewa katika maisha yangu.
Ah. Na mama hapa?
Mi nilishakuwa na ndoa lakini ilivunjikaga siku nyingi tu.
Ah, sawa. Kwa maana hiyo nyinyi wote sasa hivi hampo kwenye ndoa.
Manyanya.
Be quiet. Unajua, nilikuwa najaribu kujifikirisha muda mrefu vile vikao ambavyo huwa mnazungumza kila siku na mke wangu, mnazungumza nini? Kwa nyinyi jinsi mlivyo na yeye jinsi alivyo, huwa mnashauriana nini? Kwa sababu kiuhalisia kwa mke wangu yeye halivyo, she is premature minded ukilinganisha na nyinyi mlivyo, mko tofauti sana. Sasa huwa mnajadiliana nini katika vikao vyenu kama sio kumbemenda kifikra? Hmm? Of course mnambemenda mke wangu kifikra, mtashare nini? Nyinyi hampo kwenye ndoa, yeye yupo kwenye ndoa. What does she digest from your marriage experiences? Na nyinyi hamwamini chochote kuhusu ndoa. Listen, unajua tabia ya akili na maisha jinsi ilivyo, kile kitu ambacho umekipitia na kukiishi kwa muda mrefu na kile kitu ambacho unakifikiria kwa muda mrefu ndicho kitu hicho ambacho utakiamini, na hicho hicho ndicho ambacho utawarithisha wale ambao wanakuzunguka na kuwaambukiza waliokuwa karibu yako. Ninachojiuliza, mnataka kumrithisha nini mke wangu wakati nyinyi hamwamini chochote kuhusu ndoa? Mnataka kumwambukiza nini mke wangu wakati nyinyi wenyewe you don't believe katika maisha ya mahusiano na mume? Nawaheshimu sana mama zangu, lakini kwa hili is too much. Naomba mniachie mke wangu, naomba mniachie ndoa yangu kuanzia leo. Sawa, sitaki kusikia kuhusu habari za vikao, mikutano wala ukaribu wa mke wangu. Kuanzia sasa hivi sitaki kuwaona mnakanyaga katika nyumba yangu, kwa heshima tu. Sawa, hakuna discussion kati yenu na mke wangu, never on earth. So please toka, nendeni, toka, tokeni na waheshimu mama.
Manyanya.